Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Binti Mwana HAS-BILLION ambaye inasemekana ameibiwa wimbo na ALIKIBA, of course anafahamika kwa jina la Lia. Najua utakuwa umepata nafasi ya kuweza kupita kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia utakuwa umepata nafasi nzuri kabisa kuweza kusikiliza ni kwa namna gani ambavyo nyimbo zimeoana ama zimeendana, lakini pia utakuwa umepata nafasi nzuri kabisa kuweza kuwa sehemu ya watu ambao ulipata nafasi ya kuisikiliza nyimbo yake mara baada ya tetesi za wizi na vitu vyote ambavyo vinahusiana na swala la kuibiana nyimbo. Lakini kama hujapata nafasi ya kuweza kuvifahamu hivi vitu vyote, hebu naomba nikuonjeshe kidogo, sikilize hizi nyimbo mbili kwa tofauti.
Ulinitesa moyo, kweli sio masahara, kutwa na huzunika.
Umenitesa roho, ni kweli sio masara, kutona.
Mwana HAS-BILLION, wimbo wa kwanza ulikuwa ni wimbo wa ALIKIBA kama ambavyo umesikiliza, na wimbo wa pili ni wimbo wa Lia kama ambavyo pia umesikiliza. Sasa ukipata nafasi ya kuweza kumfuatilia Lia ili uweze kumfahamu vizuri, basi hizi ndo sifa za Lia, na huyu ndo Lia ambaye inasemekana ameibiwa na ALIKIBA. Lia ni mtumiaji wa mtandao wa YouTube ambaye kwa mara ya kwanza kabisa aliachia wimbo ambao unaenda kwa jina la Doa, na huo wimbo ni wimbo ambao umefanikiwa kuweza kusimama kwenye akaunti yake ya YouTube ukiwa wimbo pekee tokea ameweza kuachia nyimbo hiyo, na kuna wimbo mwingine pia ambao ulifanikiwa kuweza kwenda kwenye mtandao huo wa YouTube. Wimbo una miaka miwili mpaka sasa hivi. Kwa wale ambao walikuwa wanatamani kuweza kufahamu una kipindi gani huo wimbo, wimbo umefanikiwa kuwa na miaka miwili tokea umeanzishwa na una watazamaji wapatao 1200. Nje ya hapo hakuna tena. Una watazamaji wapatao 1200. Lakini pia huu wimbo haujafanikiwa kuwa na dislike hata moja, una likes pekee, na idadi kamili ya likes ambazo zimefanikiwa kuweza kuja kwenye huu wimbo ni likes zipatazo 77. Wimbo huu pia Mwana HAS-BILLION umefanikiwa kuwa na maoni, watu wamejitokeza kuweza kuachia maoni yao kulingana na kile ambacho wao pia wamefanikiwa kuweza kukisikiliza. Wimbo huu una maoni ya watu yapatayo 43. Yaani kwenye upande wa comment section una comment zipatazo 43. Na miongoni mwa comment ambazo ziko hapa nikusomee chache sana. Comment ya kwanza ni comment ambayo ameitoa Maro from Ikuru, anasema dada hauna manager. Na comment ya pili ni comment ya MJ for Life ambayo inasema mwizi tumemuona. Na comment ya tatu ni comment kutoka kwa Hassan inasema jamani basi si ALIKIBA akusaini mami. Comment ya nne ni The News anasema mziki ni mgumu nyie, walikuwa watu 600 ila mmesikia Kiba kaiba mmefika 1200 na hamja subscribe. Comment nyingine inasema dada ALIKIBA kakuibia nyimbo yako, akachia emoji za kucheka. Dr. Mgungo comment nyingine anasema halafu umeimba vizuri, ile ya Kiba ni mbaya, nyimbo pekee nisiyoipenda kwenye albamu yake. Abdalla anasema acha kukaa kimya, umeibiwa nyimbo yako ama hauna manager dada yangu. Kwa hiyo hizi ni comment ama maoni ambayo yamejitokeza kwenye ukurasa huu wa Lia kwa ajili ya kuweza pia kuzungumzia kidogo kuhusiana na huu wimbo. Lakini pia nimepata nafasi ya kuweza kutembelea kwenye bio na kutazama Lia ameanza lini. Huu wimbo of course una miaka miwili, lakini hii akaunti ina muda wa kipindi gani? Mwana HAS-BILLION nilipopata nafasi ya kuweza kutembelea kwenye about ya Lia ni kwamba huu wimbo ulitolewa mnamo tarehe 24 June 2018. By the way, ni date ama ni tarehe ambayo akaunti hii iliweza kuanzishwa. Akaunti ilianzishwa mnamo tarehe 24 ya mwezi wa 6 mwaka 2018. Na ukipata nafasi ya kwenda kwenye wimbo na kuweza kutazama ni lini uliachiwa, lakini pia huu wimbo ni tarehe gani uliachiwa na ni mwezi gani, ukienda kwenye sehemu ya wimbo wenyewe Utaona kwamba huu wimbo uliachiwa mara baada ya karibia mwaka mmoja kuweza kuanzishwa kwa akaunti hii ya YouTube ambayo ilianzishwa mwaka 2018, so tayari imetimiza miaka mitatu tokea imeanzishwa. Lakini kwa upande wa wimbo ulioweza kuachiwa kwenye mtandao wa YouTube ilikuwa ni mnamo Mei 13, 2019, yani tarehe 13 ya mwezi wa 5 mwaka 2019. Na huu ni wimbo ambao umeweza kutengenezwa kwenye studio ambayo inafahamika kama Studio Boss Records, na wameweza kutumia hivyo pia. Kwa upande wangu, mara baada ya kuweza kukutana hii, imebidi pia niweze kushare na mwana HAS Billion ili naye pia aweze kutambua kile ambacho kinaendelea. Sasa huyo ndo Lia ambaye wewe na mimi tulikuwa tunahitaji kumfahamu mara baada ya tetesi kuwa nyingi ya kwamba Lia ameibiwa wimbo na ALIKIBA, Lia wimbo wake umechukuliwa, lakini pia hakuna ambacho kinaendelea na hakuna ambacho amekizungumza. Nadhani sasa mwana HAS Billion ni rahisi sana kwa upande wako kuweza kutambua maneno ambayo watu wanazungumza na hiki ambacho pia mimi nimepata nafasi ya kuweza kukutana nacho. Nadhani rahisi sana kwa upande wako sasa kuweza kuelewa jambo hili kwa undani zaidi. Na huyo ndo Ria mwana HAS Billion ambaye nilitamani sana uweze kumfahamu kwa wale ambao walikuwa hawajapata nafasi ya kuweza kumfahamu. Na kazi yangu unajua ni kuhakikisha ninakuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea, na ninafanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Lakini pia hii update tayari nimeshaisogeza kwako kupitia akaunti yetu ya Instagram ambapo tunatumia jina la HB_TV, lakini pia ukitumia HBTV_HASBillion unakuwa pia unatupata. Unaweza pia ukatufuata kule kwa ajili ya kunapata update zingine ambazo tutakuwa tunaziweka mapema kabisa kabla hata ya kuja kwenye mtandao wetu wa YouTube. Lakini pia Ria ni kuahidi ya kwamba nitapambana kuhakikisha kwamba ninakutana naye. Nitapambana kuhakikisha kwamba nakusogezea mwana HAS Billion ili uweze kumfahamu Ria ni nani physically kabisa. By this time around tunapambana kuhakikisha kwamba tunapata mawasiliano ili pia na yeye atuambie, je, ni kweli huu wimbo ni wa kwake? Kwa sababu pia unaweza kukuta ALIKIBA huenda alitoa huu wimbo miaka mitatu iliyopita, alikuwa amesha rekodi akaweka ndani, then Ria akawa amepata nafasi ya kuweza kuusikiliza, akawa pia amemwibia ALIKIBA. Hatuwezi kujua nani ambaye ni mwizi hapa, lakini tukipata nafasi nzuri ya kuweza kukaa na Ria na tukazungumza naye juu ya hili, najua itakuwa ni rahisi sana kwa upande wa mwana HAS Billion pia kuweza kutambua vyote kwa undani zaidi, na hiyo ndo kazi pekee ambayo sasa hivi ninakuacha nenda kuifanya. Cha kufanya kwa upande wako ni kuhakikisha umesubscribe na umebonyeza alama kikengele ili usije ukapitwa na hii update pale ambapo sisi pia tutakuwa tumeileta kwa ajili yako. Mimi ni HAS Billion. Like that way.
Ulinitesa moyo, kweli sio masahara, twana huzunika.
Umenitesa roho, ni kweli sio masiara.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.